Kesho Tundu Lissu anaregeshwa mahakamani. Sasa mi naomba wafuasi wa Chadema wenzangu, kesho inafaa tufike hapo mahakamani Dar es Salaam, na wananchi wa TZ wote, kesho tufikeni pale mahakamani, tujae hapo mpaka hiyo room ya mahakama ijae kabisa, ndio jaji aone Lissu hana makosa. Makosa ni Mama Samia Suluhu, ndio hakuna chuki na Tundu Lissu, na hiyo chuki itaisha. Sisi wananchi wa TZ tutapata uhuru. Huyu Mama Samia Suluhu ameregesha mambo ya ukoloni hapa Tanzania, na tunataka watu wa Tanzania kesho tuingie hapo mahakamani, hata kama mapolisi watajaa kiasi gani, tuingieni hapo na fujo, tufanye ile fujo Mama Samia Suluhu hajawahi ona. Wafuasi wa Chadema, wananchi wa Tanzania, ni huyu huyu Lissu ndiye atatuondoa kwa hii shida tuko nayo. Hii shida imeletwa na Mama Samia Suluhu Hassan wakati alikalia kwa kiti cha marehemu John Pombe Magufuli. So tunataka Lissu aondolewe. Lissu akishaondolewa, yeye na John wafanye siasa, wafanye campaign, wafanye mobilization, yani mobilization, washike watu wa Tanzania wote wapige kura kwa chama Chadema. Ni hiyo chama Chadema peke yake ndio itasaidia watu wa Tanzania, hakuna chama nyingine. Hii chama inaitwa Chama cha Mapinduzi, unasikia hata hiyo jina, Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi haiwezi saidia Tanzania. Chama ambayo itasaidia cha Tanzania ni Chadema. Alafu Mama Samia Suluhu anadhani watu wa Tanzania ni wajinga. Mama Samia Suluhu akasponsor hii chama inaitwa Chauma. Akisha sponsor Chauma, sasa watu wa chama Chauma wanasema ya kwamba hiyo chama chao pia lazima wafike kwa debe wakati wa uchaguzi kuu hii ya Oktoba. Lakini mimi namwambia watu wa Tanzania, tukweni makini sana. Huyu Samia Suluhu anataka kurudi kwa uongozi na njia, anataka kutumia njia yoyote kurudi kwa uongozi. Lakini mi nasema hivi, Samia Suluhu hawezi rudi uongozini kwa sababu tumemwona kwa hii muda mchache huu, hakuna kitu amefanya. Sahii Tanzania iko na deni ya milioni ya no, sio milioni, ya trilioni 8.7. Tanzania iko na deni ya trilioni 8.7. Sasa hiyo deni wewe tutalipa vipi hiyo deni? Watu wa Tanzania watalipa vipi? Sasa huyu mama lazima aende tu nyumbani. Watu wa Tanzania wanateseka sababu ya huyu mama. Huyu mama hataki kurekebisha mambo ya elimu sababu yeye anafaidika yeye kwa hiyo elimu mbaya. Huyu mama hataki kurekebisha mambo ya transport sababu anafaidika kwa hiyo transport mbaya sahi.
So namwambia Mama Samia Suluhu, hauna nafasi ya kuongoza nchini Tanzania tena. Na mi namwambia watu wa Tanzania, naambia watu wa Tanzania wote, wananchi wa Tanzania, ikifika Oktoba tupige kura kama tunajua ni nani amesababisha shida hizi zote hapa Tanzania. Ni nani? Ni Samia Suluhu. Sasa usimpigie Samia Suluhu kura, umpigie Tundu Lissu kura. Umpigie Tundu Lissu kura. Na chama ni chama Chadema hapo Tanzania. Chadema ndio chama hapo Tanzania, hakuna mwingine. Mimi naambia watu wa Tanzania tumpatie Chadema nafasi. Sisi sote watu wa Tanzania tuunge Chadema mkono, tupigie chama Chadema kura, tuondoe huyo mama ameharibu Tanzania kuharibu. Sawa watu wa Tanzania, huyu Lissu huyu ndiye ataleta mabadiliko Tanzania. Huyu Lissu huyu, Lissu anajua mambo mengi sana, yeye ndiye ataleta mabadiliko TZ. Na kama bado mtampigia, wale ambao watampigia Samia Suluhu huyu mama kura, hao hawataki maendeleo Tanzania, hawataki Tanzania iendelee kama nchi zingine hapa East Africa, kule West Africa, kule Southern Africa na kule Northern Africa. Tanzania ni nchi nzuri sana, sasa hii ingekuwa iko mbali sana hata kushinda Kenya, Uganda ama Rwanda, Burundi, Sudan. Lakini saa hii Tanzania ndio bado iko nyuma, ni kama wakati, yani iko nyuma almost 30 years ago. So Tanzania pia lazima ikuwe na maendeleo kama hizo nchi zingine. Si ati huyu mama anakopa deni anakuja anaweka kwa mfuko. Ile mradi amekopea deni hataki kufanya hiyo mradi, anaweka pesa kwa mfuko. So watu wa Tanzania, mimi nawaambia kama hamtakuwa makini sana, huyu mama atarudi. Na hatutaki huyu mama arudi. Huyu mama hajui mambo ya biashara. Mama hajui mambo ya maendeleo. Mama hajui mambo ya elimu. Mama hajui mambo ya usalama. So huyu mama lazima aende nyumbani. Roho safi. Kwa majina mimi naitwa William Jahome kutoka Kenya. Mimi niko na watu wa Tanzania na party yangu, chama yangu ni chama Chadema. Hiyo ndio tunaunga mkono na hiyo ndio tuna support. Na tutahakikisha ya kwamba sisi kama watu wa Kenya, hiyo siku ya election tumefika hapo Tanzania, tumpigie Tundu Lissu kura, hiyo chama Chadema, Tundu Lissu apate uongozi, akuwe president wa Tanzania. Tunajua nia ya Tundu, nia ya nani? Tunajua nia ya Mama Samia Suluhu, anataka azuie Lissu mpaka election ipite ndiye aachilie Lissu. Hatutakubali kitu kaa hiyo. Tutaorganize maandamano hapo Tanzania. Atajua sisi ni akina nani. Thank you very much.